Hapo unaona wajumbe wanatoka, tulikuwa tuna kazi kubwa sana ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kipindi cha mwaka uliopita kuanzia Juni mpaka Disemba. Kikao huwa kinakuwa ni kirefu kwa sababu ni mambo mengi ya kuwasilisha, lakini nashukuru wajumbe mwisho wa siku wamekubali taarifa hii. Ni taarifa ambayo inaakisi katika kipindi hicho kipande ambacho tunasema ni cha ilani ile ya kutoka 2015 mpaka 2020. Sasa katika muda huo tulikuwa tumefanya nini? Katika wilaya tumefanya mambo mengi sana. Tumefanya mambo mengi kwa maana ya kwamba tumesogeza huduma za jamii sisi katika serikali, sisi katika halmashauri, kwa maana mimi nilikuwa kiongozi wa serikali. Kwa hiyo mambo ambayo tulikuwa tumewasilisha hapo ni mambo ya utawala bora, namna gani serikali imeongeza maeneo ya chama kuweza kukubalika kwa wananchi katika maeneo ya kusimamia ya usalama na utulivu, demokrasia, ukuaji wa demokrasia na mambo kama hayo. Lakini pia kuna huduma za jamii, kwa namna gani serikali, sisi katika serikali tumeweza kusogeza huduma za jamii. Tumefanya mambo mengi katika eneo hilo, tumefanya mambo ya kujenga zahanati, japo si nyingi, lakini zile ambazo tumeweza kujenga, zingine tumeweza kumalizia, lakini pia tumeweza kuwakumbuka wazee ambao wamezidi miaka 60, kwa maana tumewapa zaidi ya wazee 6,400. Wazee hao sasa tunawatambua kwa maana wakifika katika hospitali na zahanati na vituo vya afya wamepata vitambulisho ambavyo vinawatambua wapate huduma kule. Lakini pia kuna maeneo mengi ambayo sisi tulikuwa tunawasilisha hapa. Kuna maeneo ya kilimo, namna gani serikali imepeleka ruzuku. Kuna maeneo tulikuwa tukipata ruzuku kwa maana pembejeo za kutosha, lakini serikali imeweza kufanya kwa kiasi chake. Kuna maeneo zimeenda kwa kuchelewa, lakini katika maeneo makubwa hususan katika shamba letu la mradi, kwa maana mradi wa skimu ya mpunga, mbolea ilifika kwa wakati, na vijiji vingine vingi mbolea ilifika kwa wakati na wananchi wameweza kuvuna. Lakini pia mambo ya ufugaji, tumeweza kutenga maeneo ya malisho, lakini pia tumeweza kuongeza minada ya mifugo. Tulikuwa tuna minada 4, sasa tuna minada 5. Ni jambo ambalo limefanyika katika kipindi hiki kifupi, katika kipindi hiki cha kuanzia Julai mpaka Disemba. Lakini jitihada hizi zinaendelea. Kumbuka hiki ni kipande kidogo tu, lakini kuna kipande kubwa cha kutekeleza ilani mpaka 2020. Kwa hiyo mambo kwa kifupi ni mengi, lakini serikali kwa ujumla, mpaka wajumbe hao wakubali hii ripoti, serikali kwa ujumla imejitahidi mpaka wao wameweza kukubali hii ripoti, na tutaendelea hivyo hivyo. Kuna maeneo mengi ambayo hatujajitosheleza, ni kwa sababu ya upungufu na kuto kupatikana fedha kwa wakati, na sehemu nyingine hazijapatikana. Tunajua ni changamoto, fedha bado zinasumbua kutoka serikali kuu, lakini pia hata makusanyo ya ndani bado pengine yanakuwa hayatoshi kwa wakati fulani, lakini tumejitahidi pia hata kuongeza mapato katika maeneo hayo. Ni matumaini yangu tutaendelea kufanya vizuri kwa maana kukusanya, lakini pia serikali itatuletea fedha nyingi, ili tuweze kuwaridhisha wananchi ambao walitukopesha kura yao wale 2015 na 2014, kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutajenga vituo vya afya zaidi, tutajenga barabara za vijijini, na hivi sasa hivi TARURA imeanza inajisimamia yenyewe. Sisi ni kiasi, wananchi ni kiasi cha kupeleka mapendekezo, kuibua miradi. TARURA inafanya kazi vizuri. Tumejenga barabara ya lami walau nusu kilomita, lakini hapa mjini kwa ajili ya kurahisisha usafiri hapa. Lakini kuna maeneo mengi vijijini wanahitaji barabara, lakini kuna maeneo ya kuanzisha viwanda. Tumeanzisha viwanda karibu 8 katika kipindi hiki kifupi cha kipindi ambacho nilikuwa nawasilisha taarifa. Lakini japo ni viwanda vidogo vingine na kimoja cha kati, lakini tunaamini kwa kuwashawishi wananchi, kwa kuwahimiza wananchi, maana yake hapa ni serikali kuweka mazingira wezeshi. Sasa wananchi wenyewe wanawekeza. Tunaongelea habari za viwanda, lakini tunaongelea habari za ushirika. Sasa hivi tuna vyama vidogo vidogo vya ushirika 40, lakini kutokana na msukumo wa serikali, hasa waziri mkuu. Waziri mkuu anataka uchumi wa ushirika uimarishwe.
Hapa nimepata agizo leo na mimi kama mtumishi mkuu wa serikali nimelichukua, kwa maana ya kwamba tunakwenda kufufua vyama vya ushirika, vile vyama ambavyo kwanza vina mitaji lakini pia vinakopesheka ili viweze kushiriki vizuri katika uchumi mpana. Na uchumi wa maeneo yetu haya ni uchumi unaotokana na mambo ya kilimo, ni uchumi ambao unatokana na mambo ya mifugo. Tukiwa na vyama vya ushirika hivi kuanzia vyama vya msingi hivi ndio vyombo vya kuweza kumwokoa mwananchi mnyonge. Mwananchi mnyonge hata siku moja hawezi akainuliwa au akakombolewa na wafanyabiashara wakubwa wakubwa wale mabepari, hapana. Na serikali yetu tunafahamu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi yenyewe naamini katika ujamaa na kujitegemea. Sasa kujitegemea ndiko huku, kwa maana vyama vya ushirika kutokea kule chini basi viundwe, vipewe elimu, viweze kujiendesha, viweze kutafuta mitaji, lakini pia viweze kukopesheka ili viweze kuwafikia wananchi, kwa sababu wenyewe ndivyo viko karibu na wananchi na maeneo yale. Lakini pia kuna eneo la uwezeshaji wa vijana. Tumefanya vizuri sisi Igunga, tumefanya kwa asilimia karibu 120. Karibu 120, ile asilimia 10 inayosema itengwe kwa maana ya kwamba kwenda kusaidia vijana na wanawake, sisi tumefanya zaidi ya asilimia 20 hapa Igunga. Yaani maana yake tumeenda mpaka ziada. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Wananchi kwa maana vijana na wanawake wanakopa. Wapo wengine wanakuwa hawana mafunzo mazuri ya kuendesha hizi fedha, kuzizungusha, wanapata shida ya kurudisha, lakini walio wengi wanarudisha kwa wakati. Pesa hizi zikirudisha zinasaidia vijana wengine. Kwa hiyo tunaamini tuwafikia vijana wengi zaidi, wengi zaidi. Lakini hapo hapo pia kuna uwezeshaji kwa maana ya kwamba mfuko wa pembejeo wa taifa ni jambo ambalo limejadiliwa na mimi kama serikali nimelichukua, nitaenda kulifikisha sehemu ambako linatakiwa lifike. Wananchi wangu nataka sasa, hasa wakulima na wanawake, kuna mfuko wa pembejeo. Mfuko wa pembejeo ni mfuko wa taifa na una fedha za kuweza kuwawezesha watu watakaokuwa katika vikundi waweze kufikia mfuko, waweze kupata pembejeo, waweze kupata zana, waweze kupata mashine ndogo ndogo. Sasa tumekubaliana hapa, wakati wananiagiza mimi, lakini pia na mimi nimewaagiza kwamba kule vijijini ndiko wanakokaa hao wananchi, wanakaa vijana, wakati fulani hawana jambo la kufanya, ni kwa sababu hawana taarifa. Na kuna msemo unasema kuwa na taarifa ndio nguvu, kuwa na maarifa ndio ujanja. Sasa maarifa na taarifa ndio hizi tunawapelekea huko wananchi. Kwa hiyo hapa tumekubaliana kila mmoja, manake wote ni viongozi, kila kiongozi apeleke taarifa hizi kwa wananchi, hasa vijana na wanawake, wachukue hii fursa ya kujiunga katika vikundi ambavyo watapata msaada, watapata mikopo kutoka katika mfuko wa pembejeo za taifa. Asante sana.
Labda jambo moja tu, kwa kuwa Igunga zao kubwa la biashara ni swala la pamba. Hali ya pamba ikoje? Tutegemee mazao yatakuwaje zao la pamba?
Kwa kweli hilo ni eneo lingine ambalo tulikuwa tukilijadili hapa katika kipindi kilichopita. Serikali tumefanya jambo ambalo kwa kweli kabla hawajatusifia watu wengine lazima tujisifie sisi wenyewe. Tumeongeza eka za ulimaji kwa maana kwa kuwashawishi wananchi, sio sisi tumelima, lakini tumewashawishi wananchi wamelima eka 147,000 kutoka kwenye eka chache, kutoka kwenye eka 50. Hicho kitendo tu cha kuongeza heka ni kitendo ambacho kama nilivyosema tunafaa kusifiwa, tunafaa kupongezwa, jambo ambalo tulishirikiana na mkuu wa mkoa, lakini pia tulishirikiana na bodi ya pamba, lakini jambo ambalo limefanyika Igunga. Kwa hiyo na sisi watu hapa Igunga lazima tujisifie. Sasa lakini halikuwa hilo tu. Tumeongeza heka kiasi hicho, lakini pia wananchi wamehamasika kwa 97% wamelima kwa utaalamu, kwa maana wamelima kwa mistari, lakini pia mche kwa mche wamelima kwa nafasi. Wamelima kwa nafasi. Lakini bahati nzuri pia tuwapongeze wenzetu wa bodi ya pamba na wale makampuni ya ununuzi, kwa maana wale ginners walituletea mbegu ambayo inaota. Mbegu tulioletewa mwaka huu ni mbegu ambayo ukiipanda ardhini imeota 100%. Hapa siongelea 98% wala 97%, imeota kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanashukuru sana serikali kwa maana kwamba tumewapelekea mbegu ambayo imeota. Sasa hivi pamba nyingine imefika magotini, nyingine kwenye mapaja, nyingine kwenye kiuno. Ni kipindi cha kunyunyiza dawa. Serikali pia imeleta dawa za kutosha. Serikali imeleta dawa za kutosha kwa kushirikiana na bodi ya pamba, lakini pia na kushirikiana na mashirika haya makampuni ya ununuzi wa pamba. Wananchi hivi sasa hivi wameanza kupuliza, lakini wale wengine ambao hawajaelewa namna ya kupuliza, basi serikali hii imeleta wataalamu kutoka mkoani, wataalamu wa kilimo hao, imeleta wataalamu wengine wametoka chuo cha Ukiriguru Mwanza, lakini wengine wametoka wizarani wamekuja hapa kutoa maelekezo ili wananchi wasifanye makosa. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wako kwenye wiki ya kuelekezwa kijiji kwa kijiji. Tunaenda vijiji vyote, haturuki kijiji hata kimoja. Na tukifika pale lazima tufanye mkutano mkubwa sana, tunawaelezea hatua kwa hatua.
Kwanza kwenye kuchanganya dawa, changanya dawa kiasi gani na maji kiasi gani, lakini wakati wa kupuliza upulize muda gani? Naambia lazima upulize asubuhi saa 2 mpaka saa 4 na jioni saa 10 mpaka saa 12. Lakini spidi yako wakati wa kupuliza upulize kwa namna gani, ili wale wadudu wanao waharibifu wa pamba wapate kufa. Ninaamini tukifanikiwa katika maeneo haya, changamoto kidogo kidogo zitakuwepo, lakini tumejitahidi zisiwepo za kutosha. Ilikuwepo changamoto, wananchi wengine hawaelewi dawa ya mwaka huu, walikuwa wanapiga kwa mazoea ya dawa aina ya dawa ya mwaka jana, lakini mwaka huu dawa hii ni nyingine. Kwa hiyo ndio maana maelekezo tumejitahidi kuona tunaziba mashimo yoyote ambayo yatafanya sisi zao hili tusipate tija. Kwa hiyo tunaamini mwaka jana tulipata tani milioni 10,700,000, lakini mwaka huu tunaamini Mungu akijalia na tukipata mvua hapo mwezi wa 3 tunaweza tukapata tani milioni 50 mpaka milioni 60 mpaka milioni 70.